Surprise kwa hiyo.
Mm.
Sasa mambo gani haya? Mwagia na maji kwa hivi ndio nini sasa?
Wewe. Wewe, nisikize vizuri. Kama umekuja na njia hii, rudi nayo. Ukitaka endelea kuongoza. Sawa? Hapa nakuaibisha.
Sasa mambo gani haya? Tu nini sasa kuaibishana kama hivi?
Nakuaibisha eh? Sikia. Hii nyumba hiyo ni kama kituo cha polisi. Sawa eh? Atoka sije nikakupiga na ndoo. Toka!
Vipi? Mbona upo katika hali hiyo? Kuna shida gani?
Hamna, uchovu tu.
Mbona umeondoka kwa jaziba sana? Kwani yule jamaa unamjua?
Umesahau yule jamaa ni mume wangu.
Yule mume wako uliokuwa naye?
Yule yule ndo aliyekuwa mume wangu mimi.
Mmeo? Yaani huyo ndo aliyekuwa anakufukuza?
Yule yule ndo aliyekuwa ananifukuza, anaitwa Mr. William.
Sasa alikupa taarifa ya kwenda kule na eh?
Ah, taarifa ya kule amenipa rafiki yako Maguru.
Sasa pole sana,
Shapoa.
ila usichukue muda kufikiria sana mpaka ikafikia hatua ni waza mambo mengine. Huyo ni shetani ashinde, yataisha, tutaendelea na maisha mengine.
Ah, nishazoea, hakuna namna tena.
Pole sana.
Asante.
Sawa, shida kuna kitu na amefanya wewe ndani.
Haya, karibu pite.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi ndugu yangu. Za kushinda.
Salama, karibu.
Tafuta sana leo. Pigia simu sikupati, nikaja hapa mchana sikukuta. Ila nikasema ngoja kwanza tulie tulie. Tena jioni mida kama saa mbili saa mbili hivi. Najua lazima nakukuta. Na kweli nimekuja nimekukuta.
Na kwa kwenye mihangaiko yangu.
Na hapa siku nataka kutoka.
Hamna, nilitoka kwa kitu nilikuwa naangalia hapa. Sikie sielewi.
Aha, sasa bila kupoteza muda nimekuja hapa kuja kuambia kutokana na ile issue ambayo ilitokea siku ile. Ulivyotukuta mimi na Umi. Unajua ile issue kwamba kutambulishwa kwa mimi ni mpenzi wake. Ile ilikuwa sio kweli.
Ile ilikuwa ni nini?
Ule ulikuwa ni mchezo tu, alikuwa anakuchezea. Ni kwamba alikuwa anataka kujua utalipokea pokea vipi au ni kiasi gani unampenda.
Yaani ujue Jafeti nashindwa mpaka nizungumze nini. Kwa sababu kama siku hizi mawasiliano na michezo, basi itakuwa wengi wana michezo sasa. Wewe kama mwanaume ulilichukuliaje ile swala mimi mwanaume mwenzako nakuja pale nadhalilishwa nasema kama vile wewe upo?
Ni kweli, lakini mimi nilifanya vile kwanza mimi nilikuwa sijui kwamba wewe na yule pale ni wapenzi, na nilifanya vile ili kujaribu kumfurahisha rafiki yangu. Pia nilikuwa najua tu ipo siku wewe utakuja kuambiwa ukweli kwamba huu ulikuwa ni mchezo tu na mahusiano yenu yataendelea.
Jafeti muongo. Yaani wewe ni muongo kiasi kwamba mpaka mimi naona kama urafiki wetu sasa unaenda kuharibika kwa sababu ya uongo. Wewe haiwezekani umfurahishi rafiki yako, si ni rafiki yako, si mtu wako, siwezi kujua. Mimi nawe sio marafiki.
Wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo sasa wewe ukaona umfurahishi rafiki yako huyu mwingine, alafu mimi hapa
Kwa nini nasema kuhusu hilo mimi sikufikiria, ila kilicho nyuma zaidi mpaka kuja kwako tujue tunakaa ili tuongee ni kwa sababu unajua hili jambo limemfikia mpaka mpenzi wangu Nora na akakasirika sana.
Ah. Nora namjua?
Yeah, mimi kama umeshukuru mnafahamiana na Nora?
Nora ni mpenzi wangu. Nora mimi ni mpenzi wangu.
Ah.
Unajua baada ya kuachana na Naomi mimi sasa hivi nipo na penzi jipya, nipo na Nora.
Unajua niliambiwa na rafiki yake Umi kwamba Nora ana mpenzi mpya ambaye anaitwa Brizia. Sikutaka kuamini hicho kitu, ila leo nahisi nitaenda kuamini kwa kweli.
Sasa rafiki yake na Naomi si ndio yule aliondoka au yule mwingine ile Jessica?
Ya, yule wa chuo.
Ah, okay.
Aliniambia hilo jambo lakini sikutaka kuamini. Yaani nilikuwa nataka nihakikishe mwenyewe, ila leo nahisi nimeweza kupata ukweli. Na niliposikia hivyo kiukweli niliumia na nikatoka nikaenda kumwambia Umi ukweli wote jinsi ulivyo.
Ukaenda kunishtaki.
Ila nikatolewa nje mpaka kufukuzwa. Ni kwamba kiasi gani anavyokupenda. Kwa ndio maana nikatoka ili tuje tuongee kama wanaume tuyamalize.
Okay, kwa moja tuyamalize kwamba mimi nirudiane na Umi. Wewe ubaki na Nora, si ndio? Nikwambie tu ukweli, Jafeti. Mimi hapa Breeze kama siwezi kurudiana na Umi. Yaani kama utaonana naye popote pale mpe ujumbe huu kuwa mimi leo, kesho, kesho kutwa mpaka mwaka mzima siwezi kurudiana na Umi. Full stop, inatosha. Na wewe kama umekuja hapa kama rafiki yangu, na nimetafuta tokea asubuhi si saa ngapi? Nashukuru kwa kunitafuta, tumezungumza. Mimi na wewe rafiki uko pale pale, madili akitokea nipe, sawa, na mimi akitokea nitakupa. Mambo mengine yaendelee kama rafiki, lakini endelea na Umi wako. Mimi nishatoka kwa rafiki yangu.
Ah, sawa.
Aba, msalimie Umi.
Yeye mwenyewe hata kama akifia huko mbele sisi hatujui.
Kitu kingine kinanifurahisha sana na kinanisikitisha.
Kitu gani?
Sio hiyo mwenda wazimu wangu wa nyumbani.
Kafanya nini tena?
Mimi nimemwambia oe, aweke mwanamke ndani, mimi naondoka zangu.
Ehe.
Na hivi nilikuwa nishapata zangu mpunga. Simu wazini. Aka.
Achana naye, maana mtu mwenyewe mgaigai, msumbufu, kazi gani?
Umeona eh?
Ah.
Kwanza kule kwenye pati ulimuona. Alikuwa anajifanya anajua kuna nguo.
Anajishauri mwanamke mwenyewe huyo anaji. Tena naye bwana.
Hapa cha kufanya twende mbali na asijue mtu yoyote tunaenda sehemu gani.
Na turudi tena huko.
Na hizo simu zako unaweza pigwa pigwa kila mara. Ole wako simu unapokwenda.
Mimi sisemi.
Badilisha laini, laini tupa, laini zingine.
Okay, sawa.
Ndio.
Tafanya hivyo.
Yaani usije kaniangusha shoga yangu, maana mimi nakutegemea sana toka awali.
Mimi tena mimi naye.
Ninavyokutegemea usije kaniangusha.
Sio tumeanza yani ng'ombe mzima tumemla. Yaani tubakishe mkia ndio tushinde.
Haiwezekani.
Hata
Kwanza hapa takiwa tuende pale juu tukasubiri gari.
tunapanda magari yako.
Ah, wewe subiri, wewe unanifuata mimi nyuma.
Okay, sawa. Inatakiwa tuwe makini ili wasitufuatilie tunapokwenda, maana tukio tulilofanya kule.
Ah, kwa hivi tulivyovaa. Hivi tulivyovaa haiwezekani kwanza. Yaani hakujua. Haiwezi kutokea.
Haya, shoga yangu ndio hivyo. Mimi na yeye tena.
Tunafanya kitu cha yaani kitu kikubwa kwa muda mchache.
Si vidume bana eh.
Yaani wajikutaga miamba lakini wengine wanatuweza sana.
Majembe.
Na tumewaweza.
Sisi tumewaweza.
Dunia da ulimwengu shujaa ama kweli. Yaani hapa cha kufanya hizo hela tuzitumie vizuri, sio karibu hapa maisha yakawa yakatuangukia tukarudi nyuma tena.
Tukazitumia vizuri.
Umeona? Kwanza ya kwanza tunakodi nyumba.
Tukafungue biashara.
Baada ya kukodi nyumba tunatafuta biashara ya kufanya.
Kabisa. Mimi hilo ndio wazo nilikuwa nikija nalo.
Tufanye hivyo.
Maana bati tuliipata. Oh, mtu mwingine hawezi kuipata.
Haiwezekani. Ah, haiwezekani. Kwanza hivyo jitanga toka nipa dokumenti zile. Nikasema asante. Huyu nitamchapa hapa hapa.
Alafu mbona kama kichaa ghafla? Au kwa sababu kafilisika, naona aibu, akili imeruzi.
Kwanza pale kwenye pati, kwanza cha kwanza. Mimi nipo pale. Si yule sio alikuwa ni demu wake mwingine. Akamsha mwanamke mwingine tena akamwacha. Alafu ashanipa hati za nyumba. Nyumba yenyewe nimepiga mnada, lazima afe yule.
Atakufa kwa hali alionayo huyo aliyompata hiyo hali. Sidhani kama atapona, sidhani. Kwa hiyo tufanye hivi, tuondoke tuwahi.
Wazazi wake.
Maana wala tulioliacha kule. Nataka tuwahi, tusipoteze muda. Oh. Hey.
Ase.
Da, Magoma.
Ndio.
Za hapa kwanza.
Bana za hapa nzuri.
Ndio.
Karibu.
Asante. Magoma,
Naam.
mimi nimekuja bwana hapa. Kuna kitu kinanisumbua sana. Shemeji yako.
Ndio.
Shemeji yako bwana, lile swala lililojitokeza kwenye sherehe. Imezua mzozo nyumbani. Amechukua kilicho cha kwake. Ameamua kuondoka.
Kaondoka mkeo.
Kaondoka mke wangu.
Pole sana.
Kawaida. Kawaida kwa sababu gani nikwambie kitu Magoma?
Naam.
Yule mwanamke kwa hiki alichokifanya alikuwa na dhamira nacho, alikuwa amekipanga muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu zile chokochoko za kutokunisikiliza mimi, za kutokunijali mimi, matokeo yake ndo haya. Ukiachilia yale Magoma, na jambo moja tu nimekuja ili nikufikishie wewe, kama utatoa baraka yako wewe lifanyike.
Sasa Mr. Maguru, mimi na wewe ni ndugu, hamna kitu ambacho unaweza ukasema mimi nikakipinga. Si umenielewa?
Ndio.
Wewe relax tu, haina hata shida.
Karen, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Wewe ni mwanamke ambaye Mungu kutukutanisha ana makusudi yake. Karen, wewe ni mwanamke ambaye Upo kiutofauti sana. Vile vile Karen, wewe ni mwanamke ambaye umetokea kunivutia sana. Wewe ni mwanamke ambaye naamini unathamini upendo. Yote na yote Karen, matatizo wewe yaliyokukuta wewe na matatizo yaliyonikuta mimi ndio yale yale, tofauti ni jinsia tu. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Umeachwa na mimi nimeachwa. Karen, naomba uwe mke wangu, naomba uwe mama wa watoto wangu, niwe mme wako, uwe mke wangu. Mungu akutubariki basi tuweze kupata hata watoto. Tafadhali naomba usikatae ombi langu Karen.
Ni sawa, mi nimekubali kuwa na wewe. Vile vile nimeona utofauti mkubwa sana wa upendo kati ya mume wangu niliyekuwa naye na wewe hapa. Yeye ni tajiri, ana mali zote, ni mwanaume ambaye angeweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwangu na kunizingatia. Lakini amekuwa ni mwanaume ambaye ameweka jeraha kubwa sana katika moyo wangu. Hivyo basi, wewe ni maskini, lakini kutokana na jinsi unavyonijali, upendo unaonionyeshea, naamini wewe utakuwa ni mwanaume wa pili utakayeleta furaha katika moyo wangu.
Asante kwa hilo.
Hivyo nakubali kwenda kuishi pamoja na wewe.
Nimekubali.
Ndio, nimekubali.
Karibu kwenye maisha yangu Karen.
Karibu pia.
Tafadhali usije ukayafanya aliyofanya Feti.
Hayo hayawezi kujirudia.
Kweli eh?
Yes, nakuahidi.
Magoma.
Naam.
Nahisi wewe una masikio, nahisi wewe una macho na umeona. Sumuni langu ni hili, nilikuwa namuomba huyu binti basi hata nikaishi naye, kwa sababu ndo mwanamke ambaye naona ni sahihi kwangu mimi. Au wewe unasemaje?
Mr. Maguru, sina la kuongea. Unajua makusudio ya Mungu huwa na maajabu yake. Yawezekana utafaruku wewe na mkeo ni kutaka tu kukutanisha na huyu Mrs. Si umenielewa? Mimi kwanza nimefurahi. Kwanza mmependeza. Mnafanana kwa kweli.
Kweli?
Yaani sipati picha kwamba nina furaha kiasi gani. Ungefahamu mimi jinsi nilivyojaa na furaha. Karibu sana na mimi na furaha kubwa kwa sababu naona kama ni matunda yangu.
Basi sisi tunategemea sasa baraka zako.
Maguru, nimekwambia hivi, baraka mimi nazitoa na nimeshazitoa, nimekubali kwa moyo mmoja.
Basi
Amini hivyo.
Naamini.
Nimefurahi sana. Karibuni hapa nyumbani.
Nashukuru.
Wewe ni kama mimi na huyu ni kama familia yetu.
asante sana.
Safi sana, safi sana.
Sasa nikaondoka naye.
Mimi nafikiri kama uko tayari unaweza kuongozana na mwenzio.
Sawa, hamna shida.
Ila nilikuwa naomba mabegi tuje tuchukue jioni.
Sawa, nyumbani kwenu hapa. Njooni masaa yoyote. Jisikieni kama mko nyumbani, fanye mnaliona. Safi.
Usitutoe, wewe endelea na mambo yako.
Bye.
Haina shida. Haya sawa. Bwana, mtaniachia makunguni, ngoja niwache. Au basi nendeni bwana.
Unaona sasa? Maji ndio yapo kabisa anytime. Tumbo nakwambia anytime. Karibu sasa hapa kidogo. Hapa ndo nyumbani kwangu. Kama nilivyokuambia vile kuwa wewe umetokea kuna pambo. Tokea na kutokana na matatizo yale yaliyokukuta wewe na mimi alionikuta mimi. Haina budi wewe ukalizipa tu ili pengo lilojitokeza hapa. Wewe unaonaje? Eti eh? Lakini sasa kuna kitu nataka nikupiga hata likisi kwenye shavu basi. Kidogo tu, kidogo tu. Ndani. Sasa hivi.
Au baadaye.
Sasa hivi twende mama, twende sasa hivi bana. Ndani ndio unachokupenda hapa wewe mpenzi wangu. Mara ndani huko. Ndani ndio.